Watu wangu wa power, watu wangu wa nguvu, kama kawaida leo ni ndani ya Bunge la Spoti. Kwa wale ambao bado mnatufuatilia katika ukurasa wangu pale, niite journalist Kazungu, ambao leo kuna mambo mazuri tumekuandalia. Na ndani ya KPL tukianza kwa haraka haraka zaidi, namuona mwana Posta Rangers pale akiongoza hapa Kenya. Bwana, this time round ameamua Gor Mahia haendi mahali popote. Then Gor Mahia nambari ya pili, Murang'a FC pale anafuata nambari ya tatu akiwa na 20 points. Halafu Bidco United pia nambari ya nne, KCB na Bandari FC. Bwana pasi na kusahau hii mechi kati ya Bandari FC na Shabana FC ilinishangaza. Sijui kama mwana Shabana alienda Mombasa kuogelea kwenye ufuo wa bahari ama mambo yako vipi. Lakini bwana, kabla nipoteze muda, ndani ya show ya Bunge la Spoti leo nawaona wanabunge wamefika. Namuona pale nahodha mwenyewe TM. Mambo vipi bwana?
Mambo shukrani.
Mambo safi kabisa.
Na kile ambacho nimesema leo, ukiangalia vile ndugu zangu wamenizingira, hiyo ni security. Ulinzi uko imara, nashukuru.
Kwa hiyo uko imara kabisa.
Niko imara.
Uko chonjo.
Na tumesema tulitubu, tukasema sisi ni viumbe wapya, na ndio maana tuko viumbe wapya weupe pepepe kama pamba.
Naona bwana umevalia weupe pepepe. Sema mwana Manchester City, vipi?
Mimi niko poa, sina maneno.
Aha.
Naona ndugu yangu ameamua kuwa malaika leo. Ameamua kuvaa white.
Bwana, huyu mtu ndio always yuko confused. Sema confused element.
Timu ni moja.
Timu ni jamu.
Timu ni jamu.
Yaani sasa ueleweki uko wapi?
Mimi ni wa Chelsea.
Chelsea.
Sura itawaambia jamii.
Sura ya kazi.
Bwana anaitwa Chacha mwenyewe.
Yes, bana.
Mambo vipi bwana?
Mambo sio mazuri.
Leo hauko kama vile tumezoea. Mambo kuna nini bwana?
Bana, nimevurugwa weekend.
Tutaongelea baadaye.
Lakini yote tisa kumi.
Usiseme, usiseme, tulia. Naona wapo watakao kuchanganulia maswala haya.
Kabisa.
Moja kwa moja, hebu tuangazie mechi ba mkubwa mwana Manchester United ugenini. Ukiwa nyumbani mambo hayaendi, lakini ugenini niliona umefanya kitu. Unachukuliaje ushindi wa bao moja dakika ya mwisho kabisa?
Kile ambacho nitasema ndugu yangu, na ningetaka kwanza kabla hata sijazungumzia niseme kile ambacho kinatengeneza Chelsea na kichapo, ndio maana hata leo jazz nilithibitisha walichoma. Hawana.
Walichoma?
Kwa hivyo weekend tumeenda pale Governor Cottage. Na tumeenda pale tumeshinda bao 1-0. Sisi hatulaumu VAR kwa vyovyote, na hakuna wakati tutakuja hapa studio kuongea mambo ya VAR. Kwa sababu siku zote tunajua mpira pale, uamuzi wa referee akuwe msaidizi wa pale wa kanda za video ni sawa, tumekubali.
Okay.
Tulienda pale tulishinda. Kile ambacho nitazungumzia ni Ten Hag ako na kazi na lazima pia yeye mwenyewe atuonyeshe ndio amejipanga. Kuna wale ambao nimesikia wakisema Marcus Rashford amekuwa ni nguzo muhimu pale, haswa venye amekuwa hajashirikishwa katika ule mchuano, labda imeleta amekuwa ni kama kuna nuksi fulani.
Maybe kwa haraka haraka, bao la Bruno Fernandes katika dakika zile, pengine tuseme limemrudisha Bruno katika mchezo, maana katika mechi zilizopita hatukuwa tunamuona yule bwana.
Kile ambacho nitasema na nitaambia vyombo vya habari kuanzia hapa tulivyo leo, kwa sababu tunaelewa kile ambacho mimi najua. Hakuna wakati utasema Bruno Fernandes ako chini na he has been underrated. Ni jamaa ambaye amewekwa chini, lakini yule jamaa ni midfielder maestro. Lakini Bruno nitasema ile hali yake ya kuto perform vizuri pale inatumika na kuchezwa opposition.
Sawa sawa.
Unapata
Luton, tuangazie. Uko na Luton nyumbani. Katika performance yako pale nyumbani hamna, hatuja kuona kabisa. Unazungumziaje weekend?
Mara ya mwisho kupatana tuko naye tarehe 11 Luton, na tutakuwa pale Old Trafford.
Okay.
Mara ya mwisho kupatana na Luton tumepiga takriban 1 mchuano moja naye, tulimpiga 3-0.
Aha.
Hiyo ni 2020 wakati wa COVID, na tulikuwa chini zaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo kile ambacho nimesema, kama vile tumesema Manchester United ya sasa tumekuwa viumbe wapya weupe.
Aha.
Na pale Luton tuna mimi nimekwambia kama uko na rent, kama uko na fee.
Mnaua lakini last Monday I told you ya kwamba pale juu hapaingiliki, lakini tutaangazia moja kwa moja. Turuke kwa mwana Arsenali ambaye amesema kwamba hali kwake si hali tena. Baba, mambo vipi?
Anahuzunisha bana, anahuzunisha kijana.
Mambo poa bro.
Eh?
Mambo poa.
Wasema vipi bwana, kulikoni? Kwani tumezoea bwana unbeaten, ubikra umevunjwa, eh?
Pale Jumamosi tulienda St Parks tukacheza game.
Yes.
Lakini
Ukapelekwa ki St Park.
Hadi saa hii naongea lakini but shingo upande. But ndio hivyo hali soka ilivyo kwa sababu ukiangalia
Kwa hiyo lile bao limezua sana gumzo mitandaoni.
gumzo mtandaoni. Yeah.
Kwani lile bao vipi kulingana na wewe lilifaa kuwa bao ama vipi?
Kazungu, ukiangalia kwa macho makavu kabisa hivi, binadamu wa kawaida. Tuachane tu na mambo haya ya teknolojia na nini, kwa sababu wao ndio wamekuja kuharibu mpira.
Kabisa.
Kwa sababu hayakuwepo hapo awali. Ukimwangalia vizuri, ile mpira ilitoka kabisa nje. Japo kunao wale wachambuzi kidogo, hasa niliona kwa Sky Sport wanasema kwamba kuna ile 1% ambayo ilibaki. Kwa sababu sheria inasema mpira sio lazima yote ikue, yani lazima, yani hata ikitoka kwa line kabaki kadogo kapo. Lakini sasa mimi nikimwangalia vizuri kwa macho tu ya kawaida, binadamu tu wa kawaida hivi, naangalia ile ball ilitoka nje. Lakini kando na hiyo kulikuwa na ile Joelinton alisukuma Gabriel Magalhaes, sababu angetoa ile kichwa, unaona?
Sababu zilikuwa tatu, lakini zote zilikataliwa.
Sababu zilikuwa mingi. Lakini sababu zilikuwa
Mwana Chelsea bwana, unasema vipi huyu bwana? Maana naona anajitetea sana.
Wanangu wa Arsenal. Sasa niacha kwanza ni deal na wa Man U.
Unataka kudili na huyu?
Kwanza na wa Man U.
Mbona una vita sana na huyu bwana?
Watu wa Man U, Fulham tulipiga 2-0 bila tashwishi yoyote.
Yaani
Wamebahatikia dakika ya mwisho alafu wanataka kutukompea sisi na wao.
anajigamba hapa.
Kitu nitaambia watu wa Manchester. Manchester jameni, tupatane na nyinyi mjiwezi. Wanangu wa Arsenal, kuongea kama fan, kama football fan in general, hiyo ball ilikuwa nje.
Yeah.
Lakini nikiongea kama Chelsea, hiyo ball ilikuwa ndani. Maana
Umetetea sana bwana. Si ungepiga tu simu bwana, angalau Chacha leo afurahi.
Hata wametusumbua unbeaten, unbeaten. Na leo tukiangazia mechi yetu leo na Tottenham. Naona wanangu wa Tottenham wataumia.
Wataumia bwana, hiyo yako ngoja kwanza.
Wataumia.
Acha tusikize mwana Manchester City. Anajiita Eliano.
Nashangaa bana.
Mambo vipi baba?
Mambo poa.
Uko sawa kabisa.
Mimi sina neno.
Hii mechi ya huyu bwana unasema vipi bwana? Lile bao limeleta gumzo. Kama mchambuzi unasemaje?
Kama mchambuzi, si ndio umeniuliza kama mchambuzi?
Ya, kama mchambuzi.
Kusema kweli ile bao ilikuwa, ingekuwa referee katikati pale kwa uwanja, ile bao lingesimama. Game ilikuwa na pressure. Alafu ile bao likaribu nini? Kwanza ile bao nitakubaliana nao jamaa, ilikuwa na tashwishi mingi na sidhani kama ile bao ingefaa kusimama. Lakini unajua binadamu, hata referee pia ni binadamu. Na binadamu siku zote huwezi kuwa perfect. So pole ndugu yangu. Next time wewe jikaze. Najua nilifurahi sana by the way, ile bao kumbali nilifurahi sana. Nilienjoy sana.
Ukaenjoy alafu baadaye sasa ukaongeza na ushindi ba mkubwa bwana.
Sana.
Naona kijana wako mmoja anajiita Jeremy Doku, kijana uliyemtoa Rennes.
Jeremy Doku.
Hata timu nyingine wakocha hawakuwa wanamtambua huyu kijana, lakini bwana Pep akamtoa.
Rennes.
Pep ni nani? Ameenda kumtoa from nowhere akamleta. Sahihi bwana, performance mambo mbaya
Unaona Manchester City, timu ya Manchester City ni timu imejipanga kwa usajili. Tunajua kusajili. Haisajili tu kama ndugu zetu wa Manchester.
Kabisa.
Unasajili na sababu. Tulimleta pale mahali, unajua Man City tumekuwa na shida ya mawinga. Toka kina Leroy Sane waende na kina Sterling, hatujakuwa na mawinga.
Yeah. Kabisa.
Winga yule winga anaweza face mtu 1 1v1.
Kabisa.
Lakini toa uwepo wa Doku fika mahali pale, lakini imekuwa fiti. Kijana 1v1 ni mzuri, anapatia madefender kizunguzungu. Kama uliona game ya juzi, assist 4. Anajituma kijana anajituma, lakini niliona mahali watu wanasema Grealish atakuwa benched. Atakuwa atakataa, atasugua bench kidogo. Nitakataa, nitapingana na wao. Unajua nini? Jeremy Doku kuko na game yeye anaweza cheza. Na kuna game za Grealish anaweza cheza. Kwanza game kama timu ina press. Timu kama Arsenal.
Yeah.
Hatuwezi acha Doku.
Yeah.
Doku anataka timu inakaa nyuma, inangoja mpira. Timu kama Manchester United. Watu counter. Hiyo Jeremy Doku atang'ara sana kwa hiyo game. Lakini Grealish atang'ara kwa hiyo game.
Sasa juu mmekaa pamoja, weekendi mnakutana. Kabla tuende kwa break, international break, mnakutana. Naona sasa mnatabu. Sijui kama nani bwana mwana Manchester United, I mean mwana Chelsea. Sijui kama umejiaminia vipi katika huu mchuano.
Kusema ukweli, hiyo game itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Japokuwa tutakuwa kwetu,
Anajua pia.
Okay.
itakuwa ngumu. Ukilinganisha na kikosi ya Manchester City.
Kichapo hicho.
Itakuwa ngumu lakini tutashinda. Hiyo nayo ni ukweli iko. Kwanza wacha tuone venye leo Tottenham tutafanyana ili tukuje next week.
Kidogo tu acha nimkumbushe. Mara ya mwisho Chelsea Kupata bao tukicheza dhidi ya Manchester City. Nadhani ilikuwa mwaka ya 2021, sikumbuki vizuri, 2021. Ile Champions League, Kai Havertz alitufunga.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Hawajaifunga bao nyingine, tumekutana mara kama 7. Hawajapata bao hata moja.
Okay.
Game either tushinde.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Composure ya gemu ya Arsenal dhidi ya mwana Newcastle. Sikuona ule mpira ambao nimetazamia kwa mwana Arsenal. Sikuona. Mambo ilikuwa vipi?
Kazungu, kwanza niache nianze kusema kwamba Jumamosi tulifanya mabadiliko ya wachezaji 6 kutokana na kile kichapo ambacho tukienda kupokea huko West Ham kwa magoli 3-1. Ukimwangalia Zinchenko alishukishwa na Tomiyasu akachukua, na pia ukimwangalia tuna mainjury mingi. Kwa sababu ukimwangalia kama kiungo Martin Odegaard, kiungo ambaye tumemtegemea sana, amepata injury.
Amepata injury.
Gabriel Jesus amepata injury.
Yuko nje.
Na pia Thomas Partey na Jurrien Timber, hiyo ni special, sijui ni special case au upon ban. So najaribu kusema kwamba mwana Newcastle ni mwana Newcastle, anaweza kukimbisha. Sababu tunaweza uliza MC Tix. Ameona hiyo na akashuhudia.
Akashuhudia.
Akashuhudia. Kwanza
Unachokoza mtu ambaye ametulia wewe.
Kazungu, nashukuru kwanza Mikel Arteta kwa sababu mpira tunaocheza tumejipanga kusema ukweli, kwa sababu ukienda away, ukiwa nje ya Emirates, uende udefend, ucheze poa, alafu mwisho wa siku bao ile inapeana tu kirahisi rahisi hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Unajua inakuwa moyo.
Kabisa.
Kama mimi naongea hapa lakini sikufaa nikuja, lakini yani nimeudhika weekend mzima yangu.
Yaani unatamani kuna jambo unaweza fanya bao lirudi, lakini
Kama kuna jambo ningefanya hata game irudiwe, kwangu ingekuwa faraja sana, lakini poto ya mbali hiyo ni teknolojia na VAR wenyewe na marefari wanajua.
Umeshindwa tayari. Tukubali kwamba umeshindwa, si ndio?
Nimeshindwa tayari. Nimeshindwa tayari, yeah.
Na weekendi uko na mechi. Kabla ya weekend kwanza uko na mwana Sevilla katika UEFA, lakini kabla tuangazie hilo, bwana Nahoda TM.
Inakuwaje?
Bwana, hawa jamaa wako na Nketiah. Eddie Nketiah alifunga hat-trick juzi dhidi ya mwana Sheffield United. So tunatarajia kwamba pengine angepeana performance. Je, unadhani wakiwa na Nketiah wanaweza wakabeba kitu yoyote kama striker?
Kile ambacho mimi nitasema, kile ambacho nitasema ni mwana Arsenal. Nimesema composure yake kwa sawa na hilo sijalikanusha bado. Na yale ambayo yalitokea pale St James Park.
Yeah.
Ukiangalia timu ya Newcastle ni watu ambao wamejipanga. Ni mtu ambaye anakimbia na ni mtu ambaye alikuja pale ku make sure Arsenal amechanganyikiwa.
Kabisa.
Vijana wa Arteta wamechanganyikiwa pale.
Kabisa. Kabisa.
Hakukuja pale na nia ya kufunga ama nini. Alikuja pale kuchanganya Arsenal. Na ndio maana unaona kijana mdogo Gordon yule akakuja kufanikiwa na kufunga lile bao ambalo mimi ni mwenyewe nitasema bado sijajua kama kampuni ya ile inayodhamini mpira pale ambao ni Nike huenda wako na shares pale na PIF ambao ni ile wamiliki wa timu ya Newcastle, kwa sababu ule mpira kiteknolojia, tuongee hata kama ni kiteknolojia, mpira pale kama mchambuzi wa mpira, ule mpira Arsenal aliibiwa, ule mpira ambao ulikuwa nje, kwa sababu kama Marcus Rashford mpira wake uliroliwa out,
Kabisa. Yeah. Aliibiwa.
Brighton.
na ambapo tuliona vizuri mpira wake
Cheza mambo.
Pale pale, mahali ni pale pale.
wale, hata ilikuwa nusu ilikuwa ndani,
Kwanza ile
Nusu.
ile tu kidogo ilikuwa nje.
Kazungu, ile ya Marcus Rashford ilikuwa kabisa hivi kwenye line hivi.
Kwa hivyo
Unaona? Sababu ukimwangalia vizuri mahali ambapo alitoa mpira Joe Willock na ukimwangalia mahali Marcus Rashford alitoa mpira wakicheza dhidi ya Brighton, kusema ukweli kuna zua maswali mingi sana.
Hakuna tofauti. Sana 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 sana.
Mengi mengi.
Bwana huyu kijana wa Chelsea mwenye anaogopa kuvaa jezi kila wakati.
Kila wakati huyu bana.
walichoma, walichoma, walichoma jazi.
Walichoma ama hawana mfadhili?
Hiyo ni ukweli, walichoma.
Mlipata mfadhili?
Sababu ya kutovaa jezi ni moja.
Tuambie.
Nagojea masaa.
Apigwe
Asubuhi mapema
Mtaniroga.
Kwa hiyo tutarajie kwamba
ndio best.
Mtaniroga.
wewe leo utavunja ubikra.
Hana imani na timu yake.
Ana imani.
Vibaya.
Utavunja ubikra wa mwana Tottenham akiwa nyumbani.
Leo.
Bwana.
Wacha nikwambie sababu. Sababu ni moja tu. Nataka Pochettino anifanyie hiyo favor. Huko mbele aniwekee Mudryk, Palmer na mwanetu Sterling. Hivyo.
Kwa hiyo kikosi kikitoka, Bwana Eliano, tutamkumbusha.
Niambie. Huyu.
Tamwambia uko sawa? Uko sawa?
Sawa,
Ukisema uko sawa ukipigwa Monday tuko ndani ya bunge.
Bunge la Spoti.
Lakini Bwana Eliano,
Kile ningeomba kitu.
Pengine.
yes.
Kile ambacho ningeomba tuongee na head of radio.
Yeah.
Hii kipindi ya Bunge la Spoti iwekwe kesho. Tuone kama mwana Chelsea hawezi kuja.
Nitakuja. Nitakuja.
Hii tutaiweka live. Kesho tunakuita hapa. Kesho asubuhi utakuwa hapa. Lakini kwanza huyu bwana mulifukuza Lukaku.
Ataamka na maumivu. Romelu Lukaku.
Romelu Lukaku.
Mkafukuza huyu kijana. Angalia sasa akiwa pale Roma, mambo anayofanya.
Kama venye si tunajua kila mtu, Lukaku first touch yake ni kama ya Nunes, haisaidii. Na striker kuna makosa ufai ufanye. Na unajua yake ni kai kwa damu. First touch yake ni mbaya. Pia yeye ametudharau sana.
Kwa hiyo bwana Elias, unazungumziaje Lukaku performance yake jana dhidi ya akicheza na Leeds, dakika ya 94 akapata bao na akapeana ushindi point 3 ndani ya Roma.
Hatutaki,
Bwana, unamzungumziaje akiwa performance yake, ama alikuwa katika mikono ambayo haikuwa sawa akiwa Chelsea?
Lukaku kama inafahamika zaidi, omshambulizi. Lukaku ni striker na nusu.
Kabisa.
Nakumbuka kuna time hata Pep Guardiola alikuwa anamtaka sana sana. Ni striker mwenye yani ako na physical, ako na physical nyingine, yani ukiwa kama defender ukimwona unastuka. Game ya jana alianza na kutupa penalty.
Okay.
Dakika hapo around dakika kama 5. Atupa penalty. Wakuja wakafungwa dakika kama 70 na hapo wakafungwa bao moja. Ile dakika ikiwa imeenda kuongezwa kule dakika kama 90 na kitu. Nini ni walipata bao kukomboa bao kwa 1-1, akamalizia ushindi dakika 94.
Kabisa.
Wakapata nini ushindi. Lukaku ni striker mwingine, striker mwenye ukiona kwa timu Chelsea wamepoteza striker mzuri sana pale. Lakini striker Kidogo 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 chacha.
Kazungu. Kazungu, nataka kuambia.
Hawa Chelsea wamezoea kupoteza wachezaji. Nakumbuka wamepoteza Jamal Musiala, wamepoteza De Bruyne, wamepoteza Mo Salah. Yaani kawaida yao. Haya, hajui kuna cha talent.
Okay. Kwa hiyo
Wale kile kitu ambacho wanafanya, na hata nilijua kwa nini hawana jazi. Kwa sababu wamenunua takriban squad mbili. Pesa ambayo wangenunua jazi na washindi.
Nitakuja na jazi.
Sasa hivi uko namba 13 bwana.
Ndugu yangu ameniambia amenishindi. Na yeye ajue kwa ile ligi nyingine, kwa sababu tuko na top 10 na huku kwingine. Sasa wao wanang'ang'ania top 3. Top 3 wanakuja 11. Labda wameongoza kule, labda wako mbele yangu.
Bwana Chacha, wasemaje?
Kazungu, nataka nikwambie kwamba unajua kama kocha mzuri, striker lazima umpe na time. Ukiangalia last time statistics za EPL, the most chances made zilikuwa za Haaland. But alifunga bao mingi. Hii inakuonyesha nini? Lazima umpe wakati. So wana Chelsea walikuwa wana expect ghafla tu aanze kudeliver, unaona?
Deliver.
Of which hiyo hatukatai. Kuna wale ma players wenye wanatoka timu fulani
Wana-adapt haraka.
Kwa hiyo unakubaliana mimi kwamba Lukaku ni striker wa kiwango cha juu.
anakuja ana adapt haraka. Lukaku ni bonge la striker.
Hata ukimwona Hata ukimwona akiwa Ubelgiji.
Yaani bonge la striker. Tukimbie mbio mbio ndani ya UEFA Champions League kwa dakika kidogo. UEFA Champions League inarejea. Hapa namuona mwana Dortmund atakuwa anamkaribisha mwana Newcastle, MC6 ama Nahoda. Unasema vipi?
Kile ambacho nitasema, wakati mwingine ndugu yangu Bwana Kazungu, hii maneno ya Champions League tukue tunaongea kando kwa sababu kuna mtu anasikia vibaya. Kwa hivyo mimi kile kitu ambacho nitasema,
Bwana, tag tujue ni nani bwana.
Achana naye.
Na ndio maana hata FA wakaona wacha wamwekee mpira Monday, hata yeye acheze hapa wiki. Asikie Ndio maana Newcastle anaenda pale Ujerumani.
Oh. Jamani.
Na ukiangalia Borussia Dortmund amepigwa bao 4 weekend dhidi ya, amepigwa pale na Harry Kane. Tutasema ni Harry Kane tu amempiga pale. Kwa sababu sasa hii Bayern Munich ni Harry Kane. Kwa hivyo akiwa nyumbani pale anajua atasababisha. Hatakubali kupigwa nyumbani mara mbili. Na kwa hivyo mimi nampa tu ushindi wa bao 1-0.
Ushindi. Unajua hii group ambayo naizungumzia kuna AC Milan PSG. Hii ni kati ya ile group ambayo ni ngumu, ambayo hatujui ni nani kwanza atapenya. Bwana Eliano, unasema vipi AC Milan PSG?
Na hilo kundi ni gumu, gumu sana, ilikuwa ndio inaitwa Group of Death.
Yeah.
PSG naona anaongoza na point 6, Dortmund ako na point 4. Game ya kwanza hii wiki iliyopita ile nyingine ilikuwa St James Park.
Yeah.
Walichapa bao 1-0.
Yeah.
Sasa mimi natarajia leo kesho Borussia
Kwa faida ya mwekezaji.
Wanaenda kujiredeem.
Okay.
Wakia Borussia kichwa. Borussia wanaweza game.
Kichwa Na pesa yote.
Na pesa yote.
Bwana mwana Chelsea tusaidie hii ya mwana Manchester City dhidi ya Young Boys. Pengine haupo lakini unaufahamu.
Hiyo
Ana ufahamu jamani.
Ana ufahamu kabisa.
Muulize mambo na Carabao.
Kwa hiyo tumuulize Carabao.
Carabao.
Uliza hawa Man U. Man U mlishinda kikombe ya maana mwisho lini?
Mimi kile kitu ambacho nasema,
Kikombe ya mwisho mlishinda lini kweli?
Bwana sie mkanyosheana vidole hapa.
Wanangu wa Man U
mtu aingie Champions League tuongee naye tafadhali.
Jamani.
Kwa hiyo hutaki achangie.
Uko na points ngapi?
Hii tunaongea topic ya Champions League.
Uko na points ngapi hapo?
Watu wanatoka kwa mada.
Uko na points ngapi? Uko na points ngapi hapo Champions League?
Wako relegation.
Na wako relegation huko. Copenhagen tupatane Europa.
Hebu tupatie tu ubashiri wako kama kwa faida ya mwekezaji.
Newcastle na Dortmund ya Man City.
Young Boys dhidi ya Manchester City.
Obvious, hiyo ni Man City kichwa.
Bao kwa wingi.
Chukua red. Hiyo atachukua over 5.
Over 5. Bwana huyu anaufahamu.
Kwanza City wako kwao.
Mwambie wewe ndio mtu mwenye ulibeba Champions recent apart from Man City. Una ufahamu wa hii kitu.
Man U sijui tunaongea nini hapa. Ndio wamepata points zao za tatu juzi.
Haraka haraka, Arsenal dhidi ya Sevilla. Kulikuwa ngumu, lakini mara mwisho mlipatana juzi, hiyo ulipiga 2-1. Sijui hivi tutarajie kitu gani?
Kazungu, kwa saizi kukuja kuchukua ushindi pale Emirates, kusema ukweli itakuwa ngumu kidogo kwa Sevilla.
Pagumu, hapaingiliki.
Kwa sababu ukiangalia last time walikuja huko Emirates walikula 6. Yesu ambaye tunamwamini alifunga hat-trick.
Nadhani ilikuwa friendly.
But nataka niseme kwamba Jumatano tutacheza na Sevilla.
Yeah.
Na kusema ukweli sioni kama tuko na machungu. Tumepigwa na West Ham, tumeibiwa Saturday tukapigwa, na hatuwezi kubali kwa namna yote tena tupigwe on Wednesday. Arsenal kichwa.
Ramos yuko? Ramos
Ramos alikuwa last game tukikua kwao.
hakufanya kitu.
Hakufanya kitu. Kwa hivyo hapo sina shaka, mimi niko na imani na Arsenal.
Wow. Manchester United dhidi ya Copenhagen.
Kile nitasema, tunasafiri Denmark.
Cha ai.
Tunaenda Denmark kama viumbe
Ai.
Kama Poland walifanyiwa hivyo.
wapya na tunaenda kupiga mtu pale nyumbani. Kule tunaenda kushinda Denmark.
Hii ni kipigo hii. Bwana wewe ndio uko nyuma kabisa, wewe uende hadi
Ile
Mimi nitamsaidia.
Europa. Mwenzako atakufuata huyu.
Naona hawaelewi Champions ni nini.
Hawaelewi.
Mmevuta huko. Utadhani Copenhagen mtawaweza. Kuongea ukweli, kama shabiki wa football, Man U wanang'ang'ana.
Mimi nimesema
Wana struggle sana.
Na kitu inawang'ang'anisha hapo ni ule msaliti wetu alienda kwao. Hawatashinda na yeye.
Okay, Kazungu.
Mason Mount.
Haraka haraka tukimaliza.
Kazungu, ukiangalia mechi ambayo ilipigwa mara ya mwisho huko Old Trafford, Copenhagen dhidi ya Manchester United, kwa sababu mwana Manchester alistruggle.
Sana.
MC Tix atakubaliana na mimi. Kuongea tu kama shabiki wa soka.
Kabisa.
Ukimwangalia Copenhagen mchezo ambao aliucheza huko Old Trafford, kusema ukweli hata mimi sikuwa natarajia. Kwa hivyo mimi ambacho naweza shauri Erik ten Hag, ambie vijana wake wajipange, kama kuna uwezekano MC Tix anaweza mfikia kwa rununu ama ampigie simu.
Mpigie simu.
Ambie kwamba
Ampigie saa amtafute.
Wasafiri.
vijana wa Manchester United lazima wajipange wakienda huko Denmark, kwa sababu Copenhagen si timu tu hivi hivi.
Wako form nzuri sana.
Wako kwa form nzuri sana.
Okay, sawa. Bayern dhidi ya Galatasaray tukimalizia, then kunayo Real Madrid dhidi ya Braga. Ubashiri wa haraka haraka kwa faida ya mwekezaji.
Kwa sababu ya muda, hiyo game ya Galatasaray na Bayern naona draw hiyo game. Game ni ngumu.
Draw.
Naona draw tu. Draw itakuwa sawa.
Okay.
Bayern kichwa.
Kichwa.
Bayern kichwa.
Kichwa. Manio
kile ambacho tutasema kwa faida ya mwekezaji, siku zote tunataka pesa. Bayern over 2.5.
2-5.
Yeah.
Eh?
Ako pale nyumbani Allianz Arena.
Bwana.
Kwanza acha tupatie matokeo ya Manchester.
Kazungu. Hiyo mechi unajua Bayern atakuwa home, si ndio?
Yes, yes. Kabisa.
Yeah, Allianz Arena pale.
Na Allianz Arena jameni, kusema ukweli
Ni
Pale utoki.
tunafahamu kwamba mwana Galatasaray ako na game na ako, kusema kweli wako na squad. Squad na wako na, lakini kusema kweli Allianz Arena hatuboi hata kidogo. Kwa hivyo kwa faida ya mwekezaji over 2.5 itakuwa yenye itakuwa fair.
Haya, kwa sababu ya muda. Itakuwa fair.
Itakuwa fair.
Hebu tuangazie tumalize kwa table. Acha nisome table vile inasema vipi. Mwana Manchester City mechi ya 11 anazo pointi 27 akiwa pale nambari ya kwanza, anafuatwa na Tottenham, na Tottenham kumbuka bado hajacheza, amecheza tu mechi 10, anazo pointi 26. Alafu mwana Liverpool baada ya mchuano hapo jana ambao iliishia draw, pengine tungegusia gusia hiyo mechi, sijui utasema, hebu kwanza unazungumziaje hiyo mechi Tixi ama nahodha Liverpool na cheza, ilikuwa anacheza na nani?
Luton.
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 Draw unaizungumziaje? Iliangusha beti mingi sana.
Mimi kile ambacho nitasema, once a rent always a rent. Tabitha Chong aliwafanyia ile maneno.
Sawa sawa. Arsenal nambari ya 4 baada ya kupoteza dhidi ya Newcastle ako na 24, then Aston Villa nambari ya 5, Newcastle ya 6. Bado hapa hatuwezi kusema farasi ni ya wawili wala watatu. Mambo ni magumu.
Sana.
Mambo ni Gumu. Tutarajie leo baada ya maybe Newcastle, I mean Chelsea dhidi ya Tottenham, sijui mambo yatakuwa vipi.
Tottenham.
Weekend tukienda kwa international break hatujui itakuwa vipi, lakini bwana, hii ndio hali halisi.
Mwana Chelsea anaomba aangaliwe ukurasa mwingine kama atapatikana.
Nashangaa tuangalia jameni.
Tuangalie jameni mwenzetu.
Chelsea, oh, nambari ya 13, lakini leo atatoka.
Tuangalie mwenzetu. Angalia tu Chelsea.
Leo atatoka. Nambari ya 13.
Oh.
Nambari ya 13.
Kazungu.
Bwana, umemwacha ndugu yako sana, pacha wako, mwana
Amesonga,
Manchester
Manchester
ameenda
United.
namba 8.
amekuacha.
Kuna kuangukia na kuna game. Si wote tunaoperate in different. Mwanangu wa Man U, kuongea ukweli Fulham ingiwapiga. Kama sio era ya mwisho venye tulifanya na hao, hawangeshinda.
Lakini mimi cha inawaambia nikizungumza kama mbashiri pia mimi. Bwana, vile mmepisha Manchester City pale juu, hatoki, habanduki.
Atatoka hapo kabisa. Ongera hapo na umeongea.
The least Tottenham wanaweza fanya ni kupigwa nyumbani.
Habanduki.
Kwa hivyo leo tukilala, take this to the nearest M-Pesa bank. Leo tukilala saa 6, Tottenham atakuwa pale juu.
Ubikra
Son Heung-min.
Tottenham atakuwa pale juu.
ako pale juu.
Nimsaidie, acha nimsaidie.
Haya, haraka haraka. Najua kuna mengi. Hebu sekunde moja tu tuweze kumaliza. Sekunde moja.
Wacha nimwambie.
Yes.
Sahi Tottenham, angalia stats. Mara ya mwisho kutupiga ni last season. Na sioni watatupiga tena.
Sasa
Sasa last decision na saa hii
Ni mara moja.
Kazungu.
Nasema ni mara moja.
Sawa sawa, najua hapa mambo yameanza kuwa moto, mnaweza pigana, lakini kwa sababu ya muda, bwana, heko kwake Hellen Obiri ambaye aliweza kushinda marathon, eh? Tunasema kwamba hongera sana, hongera sana, tunakupongeza kama Kenya, tunakupongeza zaidi. Lakini zaidi ya yote ni ndani ya Bunge la Spoti ambayo kama unazidi kuungana nami, niite journalist Kazungu na wageni wangu siku ya leo wamezidi kufanikisha, nasema heko heko. Endelea kwenda pale katika ukurasa wangu, kama huja subscribe basi guza na ubonyeze uweze kusubscribe. Kama huja like, dondosha like yako, otherwise tunasema tupatane tena Monday, super super Monday.
Ha. Mwalimu.